Sawa. Yeah, kwa majina yangu ninaitwa Silas Juma Njibwakale. Mimi ndio Managing Director wa Kipkebe Limited, a subsidiary of Sasini, na ni vizuri mmenitembelea ili nifafanue I think maneno ambayo yanaenezwa katika social media ati kwamba Sasini ama Kipkebe imekataa kulipa watu bonus. Kuna kanuni ambayo tunatumia na tunaifuata to the letter, na kila mara tunakuwa na mikutano na viongozi wa wakulima na tunawaeleza ya kwamba masharti ya contract ambayo wamesign lazima waifuate. Tena mwaka huu, mwaka ujao mwezi wa pili tarehe 8 tutakuwa na Farmers Field Day, na ningependa farmers wote wakuje. Ndio ni vizuri wakiuliza maswali wenyewe kuliko saa zingine kutegemea viongozi peke yao. Wakati tumeitisha mkutano kama hiyo ya tarehe 8 February 2023, ningependa wakulima wote wakuje na waulize maswali na wajibiwe. Kitu yenye ningependa kusema kwamba tuna wakulima watiifu sana na wakulima wametusaidia katika njia yetu ya kufufua kampuni na tunawachukua kama partners, na kuna siku kama kampuni inaweza chukulia mtu pesa yake ikiwa amefuata kanuni ya contract. Contract inasema hivi, naweza kuwasomea second payment bonus. Nitaenda tu kwa statement ambayo inaweka masharti. The parties herein agree that the second payment bonus shall only be payable on condition that the supplier consistently supplies good quality green leaf for 10 months continuously to the company during the company's financial year. Hiyo clause, kama mtu hajatimiza miezi 10 ambayo tumeweka katika hiyo contract, hatalipwa, because we want to build the farmer loyalty. There's serious competition out there, and as a company we must be able to devise ways of making sure that we retain our farmers. And one of the ways of retaining our farmers is the bonus payment based on the condition that lazima chai iletwe miezi 10 mfululizo. Kwa nini miezi 10 mfululizo? Pengine miezi 2, karibu siku 60 inaweza kuwa kwamba mkulima amekata chai, amekata nusu ya chai na analeta chai kidogo kidogo, na pengine aweza akaleta. So we give him that window so that mkulima asiumie sana. Na wakati bonus inalipwa tena tunasema kwamba lazima mkulima awe analeta chai. Wakati tuna declare bonus, lazima mkulima awe analeta chai katika nini? Kampuni. So mwaka huu tumelipa bonus miezi 12 yote ambayo kwa watu ambao wametimiza masharti. Lakini kuna watu wametimiza masharti ya miezi 10 na hawajalipwa, ni kwa sababu hawakuleta chai mwezi wa 11, na tumewaeleza kwamba waeleze hiyo sababu, na ikiwa wameanza kuleta chai pesa yao iko inalipwa. Hata kuna wengine watalipwa na I think kesho, because ilikuwa imepangiwa. Nikieleza katika hii spreadsheet, na sio wakulima wengi because ni wakulima wachache ambao wako na hiyo tashwishi. Nikiangalia katika, tunapokea chai kutoka sehemu mbili, kutoka sehemu ya Nyamira County na Kisii County na Bomet County na Kericho County, and kuna wakulima 665 katika upande ya Kipkebe, Nyamira and Kisii counties, alafu upande ya Bomet na Kericho ni wakulima 971. So hawa ambao ukiangalia hii figure, ukiangalia wakulima wa Kipkebe ni karibu shilingi 750,000 peke yake ndio ijalipwa, na inalipwa kulingana mtu akianza sasa kuendelea kuleta Chai. Upande ya Sasini ni karibu milioni 5. In fact, watu ya Nyamira na Kisii wamejaribu sana. When they have really supported us and they have continuously what remained very loyal. So hawa watu ya Sasini wenye hawajalipwa ni watu wenye pengine kwa sababu kadhaa hawangeweza kuleta chai mwezi wa 11, na wameambiwa walete chai, bonus yao iko. Wakileta kuhakikisha kwamba wameanza kuleta chai vile ilikuwa, hawa wanalipwa, na hii ni pesa, pesa iko. So maneno ya uvumi ya kusema Sasini imekataa kulipa wakulima wenye hawakuleta chai Novemba, hiyo ni porojo tupu. Sisi kama management tunajua vitu yenye tunafanya, and at the end of the day our farmers will be happy.
So is it
Mbele kampuni aambie viongozi wapate hiyo
Malalamishi.
malalamishi, na tena sisi wenyewe tuko na hiyo list ya hawa wakulima. Outgrower management team wanaendelea kuwapigia simu na wengi wamerespond, wanaleta chai. Kama jana peke yake tulipata kilo mingi sana kama kawaida. Katika mkutano ambayo tuliita viongozi tukakubaliana maneno ya bonus, viongozi walisema wangependa walipwe mara moja, so bonus haitakuweko, lakini wakulima kuanzia tarehe 1 Januari mkulima analipwa shilingi 30, na sisi ndio tutakuwa watu ya juu kabisa katika, I think, katika kaunti zenye zinatusurround hapa kwamba tutalipa mkulima one off at 30 shillings. So I like just to Yeah, hawatakuwa na bonus, is single payment.
Hawatakuwa na bonus after wamelipa hiyo.
Viongozi waliitisha kwamba afadhali walipwe in a singular manner, good price, so that they can be able to bring the leaf in a consistent manner, na hiyo tulikubaliana.
In normal bila
Kama mwaka jana tulikuwa tunalipa shilingi 27 na 25 cents wakati ya malipo ya kwanza, na ya pili tumewalipa 2 shillings and 05. So the total for the year we have paid 29 shillings and 30 cents. So now coming year we are paying 30 shillings. It's very expensive, but we think we should be able to continue with the loyalty that the farmers have shown us ever since we launched the Outgrower program in Kipkebe.